Nikwambie tuwe mzazi, lakini we mwanafunzi ambao uko chuo, hasa wa kike, hosteli za Classic Stay ni nzuri kwa usalama wako. Usalama ni 100%. Unapata maji bure kabisa, haulipii senti yoyote. Lakini pia wifi unalipia 500 kwa siku nzima. Wewe unaingia tu mtandaoni, unajisomea mtandaoni bure kabisa, kwa sababu 500 ni sawa na bure. Lakini pia unakutana na kitanda huko huko, chumba chako kimewekwa vizuri kwa maana ya mapazia, lakini kuna meza ya kusomea. Sasa wewe mzazi unashindwaje kuhakikisha huu usalama wa binti yako akiwa katika mazingira ya kujitafutia kutimiza malengo yake? Bana, nikwambie tu watafute hawa Classic Stay Hostel ambao wanapatikana Temeke Wireless, mtaa wa Faraja, karibu na uwanja wa Taifa, kwa nambari 0787269715, 0787269715. Lakini pia unaweza ukawatembelea au ukawatumia email classicstayhostel@gmail.com.
Lakini wakati huo huo, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa 9 kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia utapeli wanaofanya kwenye mitandao ya kijamii, yani Facebook na WhatsApp. Watuhumiwa hao walikamatwa kwa nyakati tofauti katika msako uliofanywa na Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya, ambapo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 6 za mchana katika kitongoji na kata ya Nsalala, tarafa ya Usongwe iliyopo wilaya ya Mbalizi, watuhumiwa wanne awali waliweza kukamatwa wakiwa wanajishughulisha na utapeli wa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao ya Facebook na WhatsApp kwa kuwadanganya wanaotafuta kazi kwamba wao wanauza kwenye supermarket moja wapo iliyoko kule Dar es Salaam inaitwa Kajala. Kwa hiyo wakiwataka waweze kuomba kazi kupitia linki ambazo walikuwa wanazitengeneza. Kwa hiyo watuhumiwa hao wanne baada ya kukamatwa wakiongozwa na mtuhumiwa ambaye anaitwa Nehemia Japhet Njoga mwenye umri wa miaka 23. Huyu ni fundi rangi na ni mkazi wa Mwakapangala jijini Mbeya, akiwa na wenzake waliweza kusaidia pia kukamatwa watuhumiwa wengine watano na kufanya idadi ya watuhumiwa kuwa 9, na hawa nao walikutwa wakifanya udanganyifu huo ambao nimeusema wa kutengeneza linki kwenye mtandao na kuurusha ili waweze kuwadanganya wananchi kwa ajili ya kujipatia kipato au fedha kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo wakati huo, kama nilivyosema, tarehe 18 mwezi huu wa 8 mwaka 2025 majira saa 6 jioni kwenye mtaa wa Mapelele uliopo kata ya Nsalala pia waliweza kukamata watuhumiwa wengine wakiwa wanafanya shughuli hii ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Na kwa mwendelezo huo huo, watuhumiwa wengine pia waliweza kukamatwa wakiwa na simu mbalimbali zenye line mbalimbali ambazo wanazitumia kwa kuwatapeli wananchi, wakiwaambia wananchi au kutuma ujumbe kwamba tuma fedha kwenye namba hii. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi na upelelezi, watuhumiwa 9 waliweza kukamatwa wakiwa wanajipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kutumia mitandao ya kijamii. Lakini pia mtuhumiwa mwingine ambaye pia alikuwa anatumia mtandao aliweza kukamatwa katika mwendelezo huo ni mtuhumiwa huyu ni wa kike pamoja na mwenzake, walikuwa wakifanya udanganyifu kwa kuwachangisha watu fedha wakiwataka wajiunge kwenye kampuni moja inayoitwa QNet yenye makao makuu yake nchini Malaysia. Huyu naye tulimkamata kwa sababu alikuwa anatumia mbinu ya kuwadanganya kwamba watu wajiunge waweze kupata kazi, jambo ambalo ni kinyume kabisa na utaratibu wa kujiunga kwenye kupata kazi katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu huwezi kutoa fedha kwanza ndipo uweze kuajiriwa. Kwa hiyo watuhumiwa wote hawa wanashikiliwa na taratibu zinafanyika za kukamilisha upelelezi ili majalada yao yaweze kufikishwa katika ofisi ya mashtaka kwa ajili ya hatua nyingine ya kuendelea na hawa watuhumiwa.